Bana, moja kati ya usiku ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana, Nandy Beach Kidimbwi ni leo, na hatimaye ndugu jamaa na marafiki wa karibu ndo tayari wameshafika hapa Beach Kidimbwi kuja kuangalia kile kitu ambacho Nandy amewaandalia. Mbele yenu hapa ambaye unamuona ni Mocco Genius, ni king of nini ile konka inaitwaje ile?
Kompa.
Kompa.
Yeah.
Mwanangu hongera sana.
Asante sana bro.
Unatisha sana.
Nashukuru sana.
Mocco tulimzoea sana kwenye kuproduce lakini sio kuimba. Amekuja kutu prove wrong. Ni plani ambayo ulikuwa nayo kitambo Mocco kwamba mimi siku moja nitakuja kuishangaza Tanzania kwenye upande wa music?
Nadhani plan ya kuimba nilikuwa nayo muda mrefu. Na nadhani lakini muda ambao wazo limekuja au nimeanza kufanyia kazi ndio muda ambao nadhani ndio stahiki kwa sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa mawazo yangu ya muda mrefu. Sema nilikuwa na hofu kusema ukweli kwa sababu nilikuwa naona kama vile nilikuwa naambiwa sana ukifanya vitu viwili huwezi kutoboa na ninajua zile. Lakini ilifika wakati nikasema no, inabidi tu nifanye alafu nione nini kitatokea. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wamekuwa na upendo sana, wamenisupport, wanapush, wanakula ngoma, wanafanyaje hivyo.
This time around kitu gani unakipenda zaidi kati ya kuproduce na kuimba?
Bado production naipenda zaidi kwa sababu ndio imenileta hapa nilipo. Kwa hiyo bado production inanilia muda wangu sana. Yaani bado muda mwingi natumika sana studio. Yeah.
Mocco Genius, baadhi ya watu, hata mimi nilikuwemo kwenye hawa watu, tulijua Mocco ni aina wasanii fulani ambao wanakuja wanabahatisha kitu fulani afu then tunakuwa hatuwasikii tena. Kwa Mocco imekuwa tofauti. Tulisikia ngoma ya kwanza ambayo ilitoka ukiwa umefanya wewe kama solo artist, baadaye ukaja ukamshirikisha Alikiba, ikawa bonge la ngoma, ikatoka hiyo, ikaja Amenishika, ikawa bonge la ngoma. This time around tupo kwenye nini?
Tumepewa inapendwa.
Mapendwa. Hii nini ya mwisho ambayo kuna kompa?
Hello pia.
Hello. Uliona nini kwenye muziki? Uliona wasanii fulani wanakosea wapi mpaka umekuja kurekebisha?
Mimi sijakuja kufix makosa ya watu. Mimi nimekuja kuangalia kama naweza kutanua wigo, kuongeza kipato, riziki tu ziongezeke na nini. Hiyo mimi ndio kwa plan yangu. Sio kuja kuona kuna mtu amekosea, mimi nakuja kurekebisha na nini. Nadhani siwezi kurekebisha makosa ya watu wengine. Kikubwa sana ni kuonyesha kama mimi pia kuna kitu kidogo ninacho, kama kinaweza kushikwa na kupushiwa, kinaweza kuja kuwa biashara kubwa. Kwa hiyo lengo langu watu wa enjoy muziki. Kwa kama ninachokifanya watu wana enjoy, wanaimbia wapenzi wao, wanafanyaje, unajua
Bana Mocco, mimi nadhani wewe kipindi una produce kulikuwa na vitu ambavyo unaviangalia unaona kabisa hichi hapa kwenye music hakiko sawa. Kitu gani cha kwanza uliwahi kukiona kabisa kwenye music hichi hakiko sawa, wasanii wengi hawafanyi?
mimi kusema kama nilivyosema, mimi sijakuja kukosoa kitu, lakini nadhani mimi kitu ambacho nazingatia sana ni consistency. Natamani niwe nafanya ngoma back to back. Kila ninapohisi watu wanahitaji ngoma mpya niweke. Yaani kila nikihisi tu mimi kwamba mbona kama mashabiki wanahitaji, kabla hata hawajaniomba niweke. Sio kwa maana kuja kufix makosa, lakini mimi hiyo naona kabisa itanisaidia kwenye kuto kupoa, isionekane kama vile unajua watu wanaamini producer ukiimba unakuja kwa sababu tu hiyo kama otherwise, kwa sababu una nafasi moja huku unaimba kwa sababu una access, una studio, una record, labda ma director washikaji zako, wasanii washikaji zako. Mimi kwa sababu hiyo dhana nataka niondoshe, kwa lazima nifanye kazi kwa bidii, watu waone kama ninachokifanya na kimaanisha pia.
Mtaani bwana Mocco, hii lazima tuiseme bwana. Mtaani watu wengi sana tunafahamu kwamba Mocco ana mahusiano na Nicole. Na juzi ilikuwa ni Valentine. Watu wengi ikiwemo na mimi nilikuwa nasubiri Nicole apokee zawadi kutoka kwa Mocco Genius. Lakini sijui niseme sivyo bahati, Nicole akashare video kupitia Insta story yake, kapokea zawadi kwa mwanaume mwingine. So some of grasping page na nini ziliposti ile. Sasa comments ikawa ni kwa Mocco Genius sasa hivi ana hali gani? So far ulikuwa unaendeleaje?
Itakuwa inaendeleaje? No, mimi nilikuwa naendelea vizuri, niko poa of course, kwa sababu hata hivyo mimi ile ilikuwa haina uwezo wa kunigusa kwenye engo yoyote, kwa sababu yeye akimposti mpenzi wake ina maana mimi amepostiwa shemeji yangu kama alivyopostiwa shemeji yako tu. Sasa maelekezo yangu mimi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanahisi mimi ni mpenzi wangu. Lakini sio kwa mimi kwenda kusema popote ni mpenzi wangu. Sababu kubwa ni kwa sababu alikuwa anaonekana naye muda mrefu, anasupport kazi zangu, anafanyaje. Lakini pia kwa sababu mimi sionekani sana na wadada, unajua hivyo. Kwa hiyo ikitokea mmoja anaonekana naye mara kwa mara, watu wanatafsiri.
Kwa hiyo hiyo haimaanishi eti mimi alikuwa mpenzi. Sijawahi kusema pote ni mpenzi wangu. Sijawahi kuwa na mahusiano naye kabisa, yaani hajawahi kuwa mpenzi wangu. Kwa hiyo alivyomposti shemeji kwa mara ya kwanza, nyinyi ndio labda mlikuwa hamjawahi kumuona, lakini mimi sisi huku tupo kwa sababu ndio maisha yetu ya kila siku. Najua kwamba mimi sio mpenzi na ana mpenzi wake ambaye mimi naheshimiana naye. Tukiwa kwenye kamera tuta act like kama wapenzi, tukitoka nje ya kamera ni brother and sister kama kawaida.
Ukaribu wako wewe na Nicole ulionao this time around unasababishwa na nini?
Nadhani sisi tuna chemistry tu nzuri. Ananisupport sana na kila sababu ya kumpenda, ku appreciate upendo wake kwa sababu ana support kwenye kazi. Yaani anaingia moja kwa moja kwenye kazi yangu. Yaani nikiwa na jambo langu, nikiwa na idea yangu, muda wote nikimcheki tuna. Kwa hiyo kwa sababu inaingia kwenye kazi, rahisi pia kuconnect na sehemu zingine.
Okay. Watu wengi ikiwemo na mimi, speaking honestly, mnaendana sana. Umeshawahi kulifikiria hilo sasa mnaendana sana iwe kweli sasa?
Mimi sijioni huko, mimi sijioni huko. Nadhani pale tulipo tuna fit sana. Unajua hapa tulipo tukiongeza na mahusiano inaweza isiwe nzuri pia. Inaweza isiwork pia. Maanake mapenzi yakifa na kazi pia zitakufa moja kwa moja. Lakini mkibakisha hii sehemu moja kama adhina, maana yake hata mkikwaruzana kama washikaji rahisi pia kurecover kwa sababu nyinyi sio wapenzi. Yeah.
Mocco, mimi na swali la mwisho kabisa. Unahisi kwa nini muziki wako wewe hautegemei sana stunts, kiki?
Labda kwa sababu ya ninachokiimba na lakini pia kwa sababu sio aina style niliyoichagua. Mara nyingi nikitoaga nyimbo, watu wangu wa karibu wanaoniambiaga ngoma yako kali, waga wananifanya niamini kabisa mziki wangu nikiupambania unaweza kuja kuwa biashara kubwa kuliko kitu kingine. Kwa hiyo wananipa nguvu pia ya kuwekeza sana kwenye mziki kuliko kwenye kitu kingine chochote. Yeah.
Na kitu gani ambacho unahisi kinasababisha sana wasanii msiwe na mahusiano mazuri? Mnaishi vizuri kwa muda fulani, baadaye mnakuja mnagombana tu kwa sababu ambazo sometimes ni za kitoto. What's happening? Kinatokea nini?
Sijajua kusema kweli, lakini nadhani mara nyingi ugomvi mwingi wa wasanii kama waga wanakaa kibiashara, mimi kwa mtazamo wangu, lakini sijawahi kuona ugomvi ile moja kwa moja. Mara nyingi unakuwa tu mkikwaruzana leo, kesho mtafix, itakuwa biashara. Kwa hiyo haijawahi kuwa ugomvi moja kwa moja mmeshikiliana milele, yani hiyo sio. Yani vitu vya kawaida nadhani mkiwa kama binadamu sometimes mtapishana kwenye maneno, mtafanyaje hivi? Lazima muitarafiane.
Actually ukiwa unataja ile A list ya wasanii ambao wanafanya poa sana this time around, lakini pia ukiwa unazungumzia wasanii ambao wakiachia ngoma zao zinaenda viral sana, lakini ukiangalia moja kati ya mafanikio yako pia kwenye mziki, umekuwa moja kati ya msanii ambaye umekuwa included katika tuzo kubwa za EAE, nikimaanisha East Africa Art Entertainment Awards kwenye vipengele vitatu. Nataka utuambie hiyo imekupa nguvu kiasi gani kuendelea kufanya kazi zingine kubwa zaidi?
Nadhani ile mimi kwangu inatafsiri vitu vingi sana. Kwa sababu sina muda mrefu kwenye muziki. Nikiona nimeanza tu ndani ya mwaka mmoja nimekuwa nominated kwenye category tatu. Unajua hivyo kwenye tuzo ambazo hazifanyiki Tanzania, naona kabisa watu ninachokifanya wanakipokea kwa ukubwa sana. Kwa hiyo yani sioni kama na sababu yoyote ya kuquit, ya kusimama, kupunguza spidi. Inaniambia kabisa kanyaga hayo mafuta.
Though ukiangalia katika hivyo vipengele vitatu vyote ulivyokuwa nominated, nyimbo yako ambayo umefanya na Marioo imeingia katika vipengele viwili. Hem, tuambie yale mapokezi ambayo yalikuwa makubwa sana kwa ile nyimbo yako, lakini pia nyimbo za yeye ilivyopokelewa mtaani, hiyo kwako inakupa picha gani kuendelea kufanya kazi na wasanii wengine wakubwa kwa mwaka huu?
Kwanza ni miongoni mwa ngoma zangu bora kabisa. Ni ngoma yangu pendwa. Ni ngoma yangu ambayo pia nikisimama nayo sehemu watu wanaona kabisa hii ngoma ina jambo. Kwa hiyo mimi naona na kila sababu ya kufanya ngoma na wasanii wengine wengi. That's why mimi nikiuliza mbona unafanya ngoma na msanii, mbona unafanya remix, unafanyaje? Yaani mimi sioni kama na sababu yoyote ya kuanza kuhofia kufanya remix. Kwa sababu faida mimi ndio naiona. Mimi na mashabiki zangu tuna enjoy muziki mzuri. Kwa hiyo mimi nafurahia uwepo wao na heshimu pia. Unajua wao mimi wamenitangulia kwenye kuimba. Mimi kwenye kuimba sina muda mrefu sana. Yaani ndio kwanza nina mwaka mmoja. Kwa wao kadri wanavyokuwa wananisupport na wananipush, manake wananitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Sawa, Mocco, unatoa kazi nzuri kila siku. Nyimbo yako isipoingia kwenye trending labda namba 1, namba 2, kuna namna wote wanavunjika moyo?
Sivunjiki moyo kabisa kwa sababu mimi kilichonileta ni kuja kuhakikisha watu wanapenda kazi zangu. Trend ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakuonyesha kazi yako imefanya vizuri kwa ukubwa. Lakini huwezi kufanya vizuri kila siku.
Lazima kuna siku utafanya, utapendwa kiasi, utapendwa sana, utapendwa. Lakini lazima uwe na ujue kabisa kama unachokifanya sio kila siku nitakuwa namba moja au nitakuwa pale ambapo nimekuwa kila siku. Kwa hiyo kitu hayo ni matokeo, unajua ukitoa ngoma hujui kama ina hit au haihit. Kwa hiyo kuwa namba moja, kutokuwa namba moja, yote ni matokeo na yote inabidi uyafurahie.
Sawa, kwako wewe namba 1 on trending, namba 2 on trending ni kipimo halisi cha kusema hii ngoma ni kali kuliko ngoma nyingine?
Inaweza ikawa sio kipimo cha ngoma kali, lakini ni kipimo cha ngoma pendwa zaidi kuliko ngoma nyingine, kwa sababu ile kwenye trend ni ngoma yako imependwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo inaweza isiwe ngoma kali kwa sababu kuna ngoma kali zingine hujaweza kuzisikia, lakini ni ngoma ambayo imependwa zaidi. Haya.
By the way, ukiwa unaangalia hapa umegusia swala la trending, ukiangalia toka tulipoanza huu mwaka 2024, nyimbo ambayo yani story kubwa ni trending, na ukiangalia nyimbo kubwa ambayo sasa hivi ina trend ni nyimbo ya Daa. Na moja kati ya quotas ambayo ina trend sasa hivi ni kwamba tumeona sasa hivi mziki ule halisi wa Bongo Flava umerudi, zile piano zote zimezimwa. Hii kwako ikoje, kwamba unaona kwamba hichi kinachoendelea sasa hivi ni kipo sawa, kwamba mziki ule wa Bongo Flava ndo unakuja sasa, zile piano zimenanili zimestop, au kwamba mziki wa Bongo Flava ulikuwepo tusema watu wenyewe walikuwa bado hawajaitikia akawa wamefocus na piano?
Unajua Tanzania sisi asili yetu ni muziki wa kuimba sana. Kwa hiyo ikitokea muziki wa kuimba umepata nafasi hata kidogo, lazima ufanye vizuri kwa sababu hiyo ndo nature yetu. Kwa hiyo ndio maana mimi nasemaga genre zote za muziki zikija inabidi tuziangalie, tuzisupport, tu push kwa sababu zinabadilisha kitu kwenye muziki. Lakini tutaenda mbele, hatuwezi kutoboa miaka miwili, lazima turudi kwanza kwenye Bongo Flava kwanza. Tu enjoy muziki wa Bongo Flava, baada hapo ndo tuende kwenye vitu vingine. Kwa hiyo mimi naona ni hatua nzuri kweli. Bongo Flava sasa hivi inarudi. Unaona kila mtu anataka kufanya kompa sasa hivi. Kila mtu anataka kufanya zuku, kila mtu anataka kufanya Bongo Flava. Kwa hiyo kwa sababu ni sound ambayo haijawahi kuchuja kwenye hii nchi. Lakini pia East Africa hiyo sisi ndio asili yetu. Kwa hiyo turudini nyumbani pia. Nyumbani kumenoga.
Bana Mocco, asante.
Asante pia, nashukuru sana.